Mahali watu wanaamini masuala ya ushirikina sana, unakuta kuna watu ambao wanapunga mapepo. Wanapopunga mapepo kule, kupunga mapepo ndiko kufanya lema, ndio inayoitwa lema. Lakini pia hii lema kule kwetu ina maana tofauti. Hata kuna mshairi mmoja alitunga shairi akaliita lema kuvuja samaki na maji yakabakia. Yaani lema ni ile migono ya samaki ya kutengenezwa na vijiti vya mti. Na kwa hivyo hata kule kwa kina Rashidi wale wavuvi, hilo hilo jina la mitego ile na migono ile inaitwa lema. Au nadanganya Rashidi?
Kabisa kabisa. Na ukienda katika huko tukiwa na kina nyanya huko Msambweni sawa sawa, tunaona wavuvi ambao ujuzi wao uko pale kwa ujuzi wa lema.
Na akienda baharini vile kwa Kidigo anaweza kumwambiaje mwenzake?
Hata leo kuna kanisa limefungwa.
Rashidi umesema sasa hivi.
Leo kuna kanisa limefungwa na polisi baada ya pasta kuwatandika watu sana, akilema wanawake kafungwa.
Naam. Na utasaidia bingwa. Na kwa nini hapo vipi pakazalishwa neno kulemaa? Yaani yanaoanaje hayo maneno?
Labda pengine unapopungwa mwili unaisha nguvu na kuselelea na unakosa nguvu kabisa kwa hali ile, labda neno lema ndio likatokea hapo.
Ikatokea hapo.
Maana lema kukosa nguvu.
Ni ukweli.
Na hiyo Rashid anayotafuta pia, mambo yakiwa magumu sana hadi hayasongi pia yamelema.
Naam.
Sawa sawa.
Ni kama Kibantu korema.
Na mtazamaji, nafikiri tuna maneno mengi tutaweza kupitia kama muda utaturuhusu, lakini kwanza kabisa tuelekee kwa nipe nikupe.
Na basi ahlan wa sahlan wa marhaba, ama yupo mtu tayari kule?
Tuko na nani?
Tuko na nani? Kama yuko na mtu tafadhali tuanze kutoka Kitale kama sikosei.
Ah, sawa.
Yupo?
Hello. Hello.
Vipi kaka?
Mzuri mzuri, habari?
Safi sana. Leo imekuwa ni siku ya tanzia, mwenzetu Chebukati ameenda. Mimi nataka tubadilishane maneno yanayoisha na t. Kama bahati.
Oh, yanayoisha na T, T I.
Ehe. Kama bahati,
T T,
ukiwa na hati, unaambiwa mtu yuko mahututi,
Baruti,
si hayati, si mamati.
Kabati.
Hii serikali tunaambiwa ni ya mahuluti.
Ah.
Hata
Unapenda chapati?
na hapa tuko tumekaa kila mtu kwenye kiti.
Semi kitu. Na nafikiri kwa sasa hivi amejaribu, lakini amejitahidi, tumpe
Amejaribu sana, amejaribu.
Amejaribu.
kongole. Nafikiri Ali Ustadh, tuende moja kwa moja kwa shairi la leo, alafu kama tutapata muda tutajaribu pia kuzungumzia maneno mengine ambayo yanafungamana na yale ambayo yanatuzunguka hapa nchini Kenya.
Basi.
Sawa basi, leo shairi letu la tanzia tunatuma rambirambi zetu kwa mwenda zake Wafula Chebukati. Linakwenda kama mtakavyolisikia. Kenya imempoteza yule bingwa Chebukati ambaye aliongoza pilika na harakati, kete akaitembeza bila ya mavangalati. Lala pema Chebukati, Mungu akusamehe. Analolipanga Mola hakuna wa kulipinga. Wakati ama mahala kikishalia kipenga, mtu wenda ghafula watu wakala mpunga. Lala pema Chebukati, Mungu akusamehe. Alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, tena wakili thabiti na nguli mchanganuzi. Yamemfika mauti atamuafu Mwenyezi. Lala pema Chebukati, Mungu akusamehe. Likuwa mtu mpole mwenye maneno machache, akuipenda kelele na kauli ngechengeche. Leo ni kivumvu tele twalia hadi pakuche. Lala pema Chebukati, Mungu akusamehe. Lala salama Wafula, tumetuma rambirambi.
Akughofirie Mola, zifutwe zako na dhambi, tutakuweka kwa sala katika yetu maombi. Lala pema Chebukati, Mungu akusamehe. Lala pema Chebukati, Mungu akusamehe.
Naam, sijui kuna lipi la kuongeza kwa hapo. Sisi ni kumtakia tu Maulana aweze kumlaza ama kuilaza roho yake mahali pema pawema. Wanasema chendacho mavani hakina marejeo. Naitwa Rashid Abdalla, kuwa na usiku mwema.